A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Dini nzuri na safi salama ya amani ya upendo, dini isiyojua kubagua kwa rangi, lugha na mataifa, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhana ameyazungumzia katika Qur'ani kuwa ni msingi na sababu na chachu ya viumbe kujuana na kufahamiana. Dini hii tukufu ya Uislamu nzuri safi imedili na kumzingatia kiumbe mwanadamu, kwa sababu kumzingatia mwanadamu kiumbe huyu ni sababu ya utulivu katika dunia, wa bila aksi sahih, kumpuuza kiumbe huyu, kuto kumfuatilia kiumbe huyu ni sababu ya maharibifu na ufisadi katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhana kwa kujua na kutambua hilo akawatuma mitume wake na mafunzo maalumu, maelekezo maalumu, maelekezo ambayo lengo lake ni kumfanya safi kiumbe huyu, ni kumfanya mzuri kiumbe huyu. Lakini Uislamu ukamzingatia mwanadamu na ukamtizama mwanadamu kuwa mwanadamu huyu anakuwa ni kiumbe ambaye ameitwa ni thunaiyul wujud au thulathiyul wujud. Mara nyingine unamtizama mwanadamu kama ni vitu viwili, lakini mara nyingine unamtizama mwanadamu kama ni vitu vitatu. Tabaan, tofauti ya mitizamo hii chimbuko lake ni uhodari na ijtihadi ya wanazuoni katika kumnyambua nyambua mwanadamu huyu kupitia nusus Qur'ani tukufu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, mwanadamu ni roho peke yake na kiwiliwili kwa maana ya vitu viwili, au mwanadamu ni roho, nafsi, kiwiliwili, au wengine wakasema au mwanadamu ni roho, nafsi, kiwiliwili, akili? Lakini ukisoma kwa makini na kufuatilia wanazuoni namna walivyomchambua mwanadamu kupitia Qur'ani na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali na suna za maasumin, unaweza ukakuta mwanadamu ni thunaiyul tarkib, ni vitu viwili, ameundwa na vitu viwili. Mwenyezi Mungu Subhana alimzungumzia mwanadamu akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa nafakhtu fihi min ruhi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na kiumbe huyu mwanadamu baada ya kumuumba, nafakhtu, baada ya kutengeneza kiwiliwili, kichwa, mikono, miguu, umbo, nafakhtu, nikapuliza, fihi, ndani ya huyu mwanadamu, min ruhi, kitu katika roho yangu. Wanufikha fihi min ruhihi, katika aya nyingine akapuliziwa kitu katika roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wakatuambia tusidhanie ni kitu kilichotoka kwa Mungu, kasehemu kalichomeguka kwa Mungu halafu kakaingia kwa mwanadamu, isipokuwa mambo mazuri, mambo matakatifu, mambo makamilifu, mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhana anayanasibisha na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utafahamu kwamba kiumbe huyu aliumbwa ni kiwiliwili, kisha akapuliziwa roho. Roho hii wana falsafa wanapoizungumzia huipa jina linaloitwa an-nafsu, lakini vile vile wana akhlaq, wanazuoni wa akhlaq hutumia roho wakaipa mustalaha wa al-aqlu, lakini mara nyingine roho hupewa jina ikaitwa ni alqalbu. Kwa hivyo tutosheke kwamba mwanadamu ni thunaiyu tarkib, ni kiumbe aliyowekewa vitu viwili au ni kiwiliwili na roho. Maelekezo na taratibu za Kiislamu kwa kiumbe mwanadamu, kiumbe ambaye ni mtakatifu, yalilenga kwanza ndani ya mwanadamu, kilichopo ndani ya mwanadamu, kwa sababu kikilenga hicho ndani, msingi ambaye ndiyo mwanadamu mwenyewe, huku nje alalamul maddi, ulimwengu wa nje, kiwiliwili chake kitakuwa ni kitiifu kwa amri zinazotoka ndani yake. Ukisoma katika ilmu al-akhlaq, wakazungumzia hayo mafunzo mengi ya dini ya Kiislamu, maelekezo mengi ya dini ya Kiislamu yanazungumzia kitu gani? Tukaambiwa yanazungumzia roho, nafsi ya mwanadamu, an-nafsul an-natiqa. Na katika maneno mazuri ya mmoja wa wanazuoni anasema, aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha innama anta bin nafsi la biljismi insanu. Aqbil ala nafsi, iendee nafsi yako, rudi kwa nafsi yako, wastakmil fadailaha, na ujaribu kuyakamilisha yale mazuri yake, tabia nzuri zake. Kwa nini? Innama anta bin nafsi la biljismi insanu, uhalisia wako wewe ni nafsi, uhalisia wako ni roho. Innama anta bin nafsi, wewe uhakika wako ni nafsi, la biljismi insanu, na haukuitwa mwanadamu kwa sababu ya kiwiliwili. Nafsi, ndugu zanguni, ni uwanja mpana, ni kitu ambacho kina nguvu kubwa, nguvu ambayo inaweza ikaleleka katika mambo ya kheri au katika mambo ya shari. Na ndiyo hapa tutafahamu hadithi ya mtukufu mzuri mbora kama yeye hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliposema alkhairu ada washarru ada fa'awidu anfusakum ala alkhair, kufanya kheri ni mazoea, kufanya shari ni mazoea. Jamani, Zizoesheni nafsi zenu katika mambo ya kheri. Mwanadamu anapofanya kitendo mara kwa mara, hugeuka kitendo kile na kuwa ni kawaida, alada. Akaendelea kukifanya kitendo kile kwa muda mrefu, hugeuka na kikawa ni at-tabia, ni nguvu fulani iliyokita mizizi katika nafsi yake. Na nguvu ile iliyopatikana baada ya mwanadamu kujizoesha jambo fulani, tuhaddidu masirahu, ndiyo inamtuambia sisi huyu ni kiumbe gani baada ya miaka 100. Sasa matendo tunayoyafanya sisi yanatakiwa ni matendo ya kheri, yahame kuja katika ukawaida. Ukawaida unaokusudiwa ni kama kutizama, kuvuta pumzi, kusikia na kuzungumza. Matendo haya tunayoyafanya kila siku ni matendo ya kawaida, ni matendo tabiia, tumeyazoea, na hakuna mmoja wetu ambaye anapata shida katika kufumbua macho yake na kutizama, kuvuta pumzi, kupumua, kusikia. Mara nyingine hata kama hutaki kusikia utasikia. Ni mambo ya kawaida, afaalun i'tiyadiya, ni matendo tuliyoyazoea kuyafanya kila siku. Matendo yetu ya kila siku yanatakiwa yabadilike na kuwa katika mambo ya kawaida, na hatimaye kuhama kuwa ni nguvu katika maisha yako, nguvu ambayo inakupa kitambulisho ni nani wewe baada ya miaka 10, 20 hata 50. Ndugu zanguni, mwanadamu huyu ni mfano wa mti, mti ambao unahitajia maji masafi mazuri yasiyokuwa na kemikali, mti ambao unahitajia jua, unahitajia ardhi safi, unahitajia upepo, na mwanadamu anahitajia al-atifatu sadiqa, anahitajia awe na hisia za kweli, alafu anahitajia awe na atarbiyatu salima, awe na malezi salama, malezi ya kimungu, malezi ya Kiislamu, malezi ya kiwanadamu. Na mara nyingi matendo yote ya kimungu huwa tunayanasibisha kwamba ni afaalun insania. Huyu bana ana utu, huyu ana uwanadamu, kwa sababu mwanadamu kwa namna alivyoumbwa na Mungu ni mtu ambaye anaamini kufanya mambo ya kheri na mambo mazuri. Na mara nyingine tutawaona watu ambao si Waislamu wana mambo mazuri kuliko Waislamu, na pengine hawaamini hata kwamba kuna Mungu mmoja subhanahu wa ta'ala, kwa sababu chimbuko la matendo yale yametokana na fitra zao zilizokuwa safi. Mwanadamu huyu anahitajia alghadhau ruhi, chakula kisafi cha moyo, chakula ambacho kitakuwa ni mithili ya maji katika maisha yake ya kiroho, kitakachofanya roho yake kuendelea kubaki salama, kuwa safi, na hatimaye siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua na kuingiza katika pepo yake. Yaum la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin. Tunatambua sote kwamba kibali cha kupokelewa nafsi na roho ya mwanadamu ni qalbin salimin, ni usafi, ni utakasho, ni utoharifu wa nafsi. Wanawazuoni wa ilmu al-kalam wakamzungumzia mwanadamu, wakasema mwanadamu toka anazaliwa mpaka anazeeka kuna kitu ambacho hakibadiliki, na mabadiliko yote yanayotokea kiwiliwili chake, alkhalaya, chembe chembe hai kama sintokosea, zinazobadilika kila siku mara kwa mara kwa mamilioni ya mara, lakini anajikuta mwanadamu yule ni kitu kile kile kimoja, mdogo na kuwa mtu mzima, mzee kabisa, hajiwezi. Waman nuammirhu nunakishu fil khalq afala yaqilun, kila ambaye tunaumpa umri mrefu zaidi nunakishu fil khalq, tunapunguza maumbile yake. Kwa hivyo mwanzo kijana anamuona ni uso wadhaun, unang'ara, uso mzuri, ngozi nyororo, lakini miaka 50 60 utaona tajaidun ala wajhihi, mikunjo mikunjo katika uso wake. Lakini yule yule ambaye alikuwa ni miaka 15, 20, 25, 40, 50, anajitambua huyo wa miaka 50 kuwa ndiyo yule yule wa miaka 16, 15. Ulamaul kalam akatuambia inaitwa ni al-ana. Al-ana ambayo haibadiliki, al-ana ambayo almudrik, yenye kutambua, al-ana ambayo almurid, yenye maamuzi. Al-ana hiyo ndiyo yule mwanadamu wa kweli, ndiyo yule uhalisia wa mwanadamu. Hakuna anayepinga uwiano baina ya al-ana, yule mwanadamu wa kweli, na kiwiliwili chake. Ukisoma katika vitabu vya ilmu al-akhlaq, katika vitabu vya sheria na fiqh, utakuta kuna utaratibu wa kula chakula, utaratibu wa kukutana baina ya wanandoa, utaratibu wa kulala na masaa ya kulala. Taratibu hizi zote zinalenga kiwiliwili cha mwanadamu, lakini hapo hapo taratibu zile zina mafungamano na nafsi na roho ya mwanadamu. Kwa mfano, mtu akala sana usiku, kula sana usiku kuna athiri katika upande wa roho wa mwanadamu, na wengi wanaokula sana usiku ni wavivu wa kuamka salatu tahajjud au salatu layl na mfano wake na matendo mengi. Amirul Mu'minin Ali akaeleza sababu nyingi tofauti za kufa haraka, ikiwepo ni kula sana, kufanya ibada ile baina ya wanandoa kupita kiasi, kulala sana na mfano wake. Kwa hivyo ni matendo ambayo yana athiri katika upande wa kiroho. Roho hii, ndugu zanguni, katika safari yake ambayo inatakiwa mwanadamu aihafidhi usafi wake, achunge usafi wa nafsi yake. Asipochunga usafi ule, anaweza akakumbwa na alhadhar bilha alhadhar, akakumbwa na tatizo la kinafsi la kubobokwa bobokwa, adamu thiqa, kawa hajiamini. Ana Mungu mmoja mwenye uwezo wa mwisho, mwenye hikma ya mwisho, mwenye elimu ya mwisho, anamuamini au anadai anamuamini, lakini hajiamini yeye mwenyewe. Inamaanisha pale aliposhika hapa amini. Adamu thiqa, kuto kujiamini. Alqunut, unaamini Mungu mmoja lakini unakata tamaa, na kukata tamaa yunafi al-imana billah, inapingana na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ujbu, kujiona. Al-kibru, kibri. Al-istinkaf, mtu anafanya ibada anafikia mahala asema hapa nilipofika, masha Allah, hapa tena hata Mungu wa hata nisiposwali salatu subuhi leo, nimefanya ibada nyingi. Lakini hapo hapo namsoma Iblis Abu Sajda ambaye alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa miaka 6000 takriban, ibada ya ajabu ikampandisha daraja, akawekwa katika daraja la malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale amri ilipotolewa kwamba msujudieni Adam, enyi malaika msujudieni Adam, na Ibilisi alitakiwa asujudu kwa kuwa alipandishwa daraja akawa ni miongoni mwa malaika kwa daraja. Baada kubwa, al-istinkaf, al-fakhru, maradhi ya kinafsi ya kujifakharisha, al-asabiyya, maradhi ya kinafsi ya kumtetea yoyote hata kama yupo katika batil, al-kadhib, uongo, shaka, asharih, ulafi na uroho, at-tama. Maradhi yote haya ya kinafsi, mtu asipoifuatilia nafsi yake akaichunguza, atajikuta anakumbwa na maradhi haya ya kinafsi. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu huyu na akamfanya ni mwenye uwezo wa kutambua mambo kwa utambuzi unaitwa al-ilmu al-huduri, na mambo mengine akiyatambua kwa al-ilmu al-husuli. Mara nyingine mwanadamu anatambua uhalisia wa jambo lenyewe. Kwa mfano, ukahisi njaa, haiwezekani mtu wa pili akasema la, we hauhisi njaa, kwa sababu ni kitu chenyewe kiko ndani kwako. Nahisi maumivu, kwambia la, we hauhisi maumivu, kwa sababu yote haya yanatambuliwa kwa ilmu alhuduri. Hii ilmu alhuduri haikubali shaka. Yote yanayodirikiwa na utambuzi huu wa ilmu alhuduri yanakuwa ni ya kweli. Lakini kuna mambo tunayatambua bil ilmi alhusuli, ambayo tunayatambua kupitia picha zake. Kwa hivyo inawezekana ukaona jambo ukadhani ni kitu fulani, kumbe ni kinyume chake. Inawezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzungumza mwanadamu akasema, bismillahir rahmanir rahim, walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, tumempa heshima mwanadamu. Lakini mwanadamu aliyotukuzwa ni yule ambaye alifuata maamrisho ya akili yake yaliyosaidiwa na alwahyu, kwa kutambua kwamba akili ina mipaka maalum, kuna mahala inafika inagota na kutokufahamu nyuma yake kuna kitu gani. Unakuja wahai na mbingu kuifahamisha akili kwamba kilichopo nyuma ya pazia ni hiki na kile. Kwa hivyo mwanadamu akapewa tunu kubwa ya akili ambayo inamsaidia katika kuitakasha na kuisafisha nafsi yake. Leo hii walillahi alhamd, wengi miongoni mwetu tunaowafahamu na wengine tusiowafahamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wapo katika ardhi takatifu ya Makka, na tunafahamu kwamba safari ya hija huwa inaanzia katika kutembelea kaburi la mtakatifu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi lilopo pale Madina al-Munawwara. Na katika riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, hadithi ya Mtume kwamba atakayezuru na kwenda Al-Kaaba pasina ya kunitembelea mimi, faqad jafani, mtu huyo atambue ya kwamba amenikosea heshima, mtu huyo amenifanyia ususuwavu wa moyo na nafsi. Kwa hivyo mara nyingi mahujaji huwa wanaanza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kwa sababu ndiyo asli na ndiye aliyotufundisha taratibu hizi nzuri za kwenda katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomtembelea Mtume sallallahu alayhi wa ali pale Al-Madina, kuna shuur, hisia tofauti ambazo unazihisi. Unaswali rakaa zako mbili, unampelekea kiumbe ambaye yupo mbele yako, pamoja na kuamini sisi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali yupo hai, Na ndiyo maana matendo yetu yote kila siku yanawekwa mbele yake. Yakiwa ni mazuri yanamfurahisha na kutuombea Mungu, yakiwa ni mabaya yanamchukiza na kutuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tabia hii tukafundishwa sisi Waislamu tuwe nayo katika maisha yetu. Man sarratuhu hasanatuhu wa saatuhu sayiatuhu fahuwa almu'min, yule ambaye kwa kawaida hufurahishwa na matendo yake mazuri na akachukizwa na matendo yake mabaya. Leo nimesema uongo, subhanallah. Lakini mnaofahamu wengi katika jamii zetu wanaojisifu kwa maovu na maasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajua wengi. Kwa hiyo wanafanya ni kinyume chake. Kwa hivyo badala ya sarratuhu hasanatuhu inakuwa ni sarratuhu sayiatuhu. Anafanya miujiza usiku, alafu kesho anahadithia, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo tabia ya kusikia raha unapofanya mambo ya kheri ni tabia ya Kiislamu. Wa bila aksi sahih, tabia ya kuchukizwa unapofanya maovu ni tabia ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali anapelekewa matendo yetu kila siku. Mazuri yanamfurahisha, anatuombea Mungu; mabaya yanamchukiza, anatuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raufur Rahim katika Qur'ani, ile Raufur Rahim inaendelea, rahmatan lil alamin inaendelea. Kwa hivyo unaanza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali pale Madina al-Munawwara, siku zako 7, 8, 10, 9 upo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Walillahi alhamdu, mara nyingi hoteli zinakuwa ni karibu karibu na pale. Ukitoka hoteli dakika 5 umeshafika kwa Mtume Muhammad. Na baina ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wa ali na sehemu inayoitwa Al-Baqia, sehemu ambayo wamezikwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ali, akiwepo Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba, Al-Imam Zainul Abidin, Al-Imam Al-Baqir, Al-Imam As-Sadiq. Unakwenda Halima As-Saadia yuko pale. Kwa hivyo ni masafa mafupi kutoka kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi na kufika Al-Baqia. Kuna shuur, hisia za ajabu unazipata. Lakini la kusikitisha ni baadhi ya matendo yanayofanywa pale, taban matendo ambayo si mazuri, kwa sababu mtu na mtume wake, mtu na kiongozi wake amepata fursa adhima ya kwenda kumtembelea kiongozi wake. Vipi unamkataza kugusa hata ule ukuta? Ukuta, makaburi yako ndani ya chumba, kilichofanya ni kutobolewa matundu madogo madogo au madirisha ambayo hata ndani huoni. Sasa ni vipi unamzuia mtu na kiongozi wake kugusa hata ule ukuta wa lile banda pale? Taambiwa ni shirk, haifai, usimuombe huyu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunasoma Qur'ani takatifu, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uk, lau kwamba watadhulumu nafsi zao, fanya maasi ya makosa, dhana mbaya mbaya, jauk, wakaja kwako Muhammad. Na jauka hapa ikusemwa ni katika uhai wake kabla ya kufa, na baada ya kufa ni haramu, haifai. Hatujafahamu hivyo aya hii. Jauka ni mutlaka, muda wowote, siku yoyote, zama zozote, mpaka siku ya Kiyama. Jauk taambiwa ni shirki, haifai, ya haj, ya haj, shirk, shirk. Kwa hivyo utadharurika kuondoka sehemu ile, sababu ni watu wakali kidogo. Inshallah masiku yajayo bila shaka watapunguza, na kila siku wanakuwa na mabadiliko kwa kule kutambua kwao kwa mambo na mambo mengi katika mafahimu za Kiislamu ambazo kufanya josho, kuhirimia, kuvaa al-ihram, Nguo mbili nyeupe, mnaanza safari yenu pale, shanuia masafa yale mnayakata, mnakwenda kwenye Baitullahi alharam, mnafika, mnaenda kuanza tawafu mara saba, rakaa mbili khalf maqam Ibrahim. Natoka pale unaenda kufanya as-sa'yu baina as-safa wal marwa mara saba. Ukimaliza hapo unakwenda unafanya taksir, nakata nywele kidogo au punguza kucha, unakuwa umemaliza haju tamattu, umratu tamattu. Sasa unakuwa una ruhusa ya kuvua mavazi yale meupe na yale yote yaliyokuwa ni haramu kwako kuyafanya ukiwa na yale mavazi ya ihram yanakuwa ni halali mpaka mnasubiri sasa siku maalumu ya hija kubwa, 8 mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zanguni, katika faida ya hija ni nafyul faqri. Ukiruzukiwa kwenda hija mara moja, mbili, tatu, na umaskini ndio bye bye vile, huwezi ukawa maskini. Hii ni faida kubwa ya wale wanaokwenda hija. Taban, mara nyingi wale wasiokuwa na uwezo mkubwa huwa wanasononeka. Taban ni fursa adhima, ni mahala ukienda ukafanya ibada hii zile kwa namna inavyotakiwa, ukiondoka pale kayaumin waladatka ummuk, unakuwa ni msafi kama siku ulivyotoka katika tumbo la mama yako. Kwa hivyo ni ibada kubwa adhima sana. Kwa hivyo mara nyingi wale ambao wana uwezo mdogo huwa wanalalamika na kusononeka kwa ndani, kusononeka ambako huwezi ukajua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anajua unasononeka, Mungu anajua unalalamika, ya Rabbi, umaskini huu kweli siwezi kwenda kuiona hija, kwenda kuona Al-Kaaba tukufu, na umaskini huu ya Rabbi, sina uwezo. Tukafundishwa taratibu ndogo ndogo tu, ukilazimikiana nazo Mungu anakuruzuku hija. Na wengi miongoni mwetu wamekwenda hija na hawana ule uwezo mkubwa, walitunukiwa fursa hii maalumu na tukufu. Mmoja wa walimu zetu kule Damascus anatusimulia au kutuelezea, bil ahra, anatuelezea faida ya kusoma Suratun Naba. Bismillahir Rahmanir Rahim, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, mpaka mwisho. Kila siku soma mara moja tu. Ameenda hija zaidi ya mara tatu nne, kwamba kila siku anasoma amma yatasaalun mara moja tu, muda wa mwaka mzima. Kwa hivyo zile ijraat zinazofanywa kwa ajili ya safari ya hija, na wewe utakuwepo katika watu wanaofanya zile ijraat. Kwa hivyo usiniulize, kwa hiyo tiketi nitapata wapi, passport nitapata wapi? La, wewe fanya hiki, matokeo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna maelekezo katika Uislamu ya kufanya kwa watu wasiokuwa na uwezo, na insha Allah kwa maelekezo yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia suhula katika kuandalia safari ya kwenda hija. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa salli wa sallim ala ibni ammihi amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala sibtayir rahma wa imamayil huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in.
Allahumma salli wa sallim ala a'immati almuslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqiri Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawadi Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wal-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan alayhim afdalus salati wa atammu at-taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaq wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salat.